Rasmi sasa, rasmi sasa, Simba nafasi ya tatu. Ni baada ya mchezo ya leo ndani ya Ligi Kuu kumalizika, ambapo Simba pamoja na Azam ambao walikuwa wanaiwania nafasi ya pili kubakiwa na mchezo mmoja mkononi, na ambapo Simba bado watatakiwa kuwa na magoli, kufunga magoli almost 9 ili waweze kukaa kwenye nafasi sawa na Azam, kitu ambacho kwa mpira wa kawaida vile ambavyo tumezoea ni kitu kigumu, ingawa kwenye mpira jambo lolote linawezekana, lakini sometime inakuwa ni ndoto za mchana kwa timu ya Ligi Kuu kufunga magoli 9, maana hiyo historia huwa zinajitokeza mara chache na ikijitokeza huwa haijirudii mara kwa mara. Leo Azam FC imefunga Kagera magoli 5-1, ambapo Simba FC imefunga timu ya KMC goli 1 kupitia kwa mchezaji wake Saido Ntibazonkiza ambaye ameshinda goli kwa dakika za mwanzoni kabisa, mchezo ambao umemalizika ndani ya uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume ndani ya Arusha. Kwa hiyo sasa Simba rasmi wanaifukuzia au wanaiwania nafasi ya tatu. Ligi bado haijamalizika, lakini kwa taswira ya asilimia za nafasi ya tatu kwa Simba na nafasi ya pili kwa Azam zinaonekana wazi. Simba sasa nafasi ya tatu, maana yake kuna baadhi ya michezo katika msimu ujao ya kimataifa hawataicheza kutokana na kwamba nafasi walioishika hawastahili kucheza nafasi hiyo ya pili. Kwa hiyo Azam wanachukua nafasi ya tatu kwa pointi kwenda sawa, alafu magoli kwenda tofauti. Kwa hiyo dua za mwisho za timu ya Simba ni kuhakikisha wao wanashinda mchezo wa mwisho, alafu Azam kuwaombea waweze kufungwa mchezo wa mwisho. Lakini Mungu ni wa wote, Mungu anajibu pande zote. Kwa hiyo Azam wanaomba washinde na Simba wanaomba washinde. Kitu gani kitafuata? Basi tutaendelea kujuzana, lakini Azam na Simba bado wapo mbioni na ligi bado haijaisha, tutawaletea matokeo.